Andiko hili unaweza ukaliona la kawaida. Yaani hapa nataka ninaanza sasa kwenye msingi, naongelea damu. Nitaziongelea damu za wanyama, nitaziongelea damu za wanadamu, nitaziongelea damu ya Yesu. Hapa ndipo utakapoelewa wakati wana wa Israeli wanaambiwa, Mungu anawapa maagizo. Anawaambia sasa hivi, hakikisheni nyama ya mnyama mle. Nyama ya mnyama yule chinjeni mle, lakini damu yake msiile. Kwa sababu ina kawaida fulani vijijini walikuwa wanatengeneza damu. Wanatengeneza damu afu wanaipika. Sio kisusio, wanapika kama inakuwa kama maini. Kisusio sasa ni watu kabila fulani wanachukua supu, wanachukua damu wanamimina ndani ya supu wanakoroga. Sasa hiyo yenyewe wanaipika, wanaipika, wanaipika mpaka inaiva, inabadilika, inakuwa kama maini. Sasa watu, kwa nini Biblia inakataa? Sio mpaka leo hii imeruhusu. Kuna madhara makubwa sana yaliyo ndani ya damu, kwa sababu unapokunywa damu, uelewe utofauti wa nyama na damu ni vitu viwili tofauti. Unapokunywa damu ya mnyama, maana yake tafsiri, unakula uhai wake au uzima au unakula tabia. Ndio maana unaona wazungu wanakataza, hawapendi kula nyama nyekundu. Sasa waulize wazungu, kwa nini nyinyi mnakataa nyama nyekundu? Mnapenda nyama nyeupe? Wenyewe wanakwambia ukila nyama hii, yule wekundu red meat, maana yake huu utakuwa baadaye una uwezo ukajikuta unakuwa mkali. Lakini sio unakuwa mkali kwa sababu tabia au uhai wa mnyama hauko kwenye nyama, uko kwenye damu. Na ndio maana siku moja nilikuwa nafafanua hapa, unapokunywa damu, ndio maana unaona makabila wengi sana wanaokunywa damu, unaona tabia zinakuwa zinabadilika. Anaweza kuchukua simu akamkata hata mtu. Wewe unaona ni kawaida. Zile tabia zilizo ndani ya mnyama yule huwa ziko ndani ya damu. Attitude. Maana yake kwa nini attitude tunaongelea? Kwa sababu tunaongelea hivi nafsi au roho ya mnyama, moyo wa mnyama. Kwa sababu nilisema siku moja watu wanachanganya. Tuna aina mbili. Tuna mnyama hana roho, yeye ana moyo. Mtu mwingine akaniambia, mbona kwenye kitabu cha Mhubiri 3:15, 16, 17 tunaona wanyama wanakufa. Hiyo inaongelewa nyama. Mimi mwanadamu na mimi ni moja ya nyama, lakini haiongelewi roho. Sasa makabila mengi wanaokunywa sana damu, ndio maana unaweza ukaona wakali sana, yaani hawana utu. Ule utu huwa wanatokaje? Kwa sababu wana wa Israeli wakati wanaambiwa msile nyama na uhai wake, kumbe uhai, neno uhai maana yake uzima, au kwa lugha nyingine ni maana yake ni life. Lifestyle iko ndani ya damu ya kitu chochote. Sasa Biblia inapoepusha huwa haitaki ule unyama utoke unyama kwenye unyama uingie ndani yako wewe. Ndio maana ilikuwa inasema hiyo, kuleni nyama lakini damu mwageni halafu mfukie. Ilikuwa inakataa zile tabia ambazo ziko ndani ya mnyama ambaye sasa huu ndo uhai. Ndio maana Kiingereza life, maana yake life maana yake ni maisha. Maana yake tabia za wanyama huingia ndani ya wanadamu kwa sababu tabia zile ziko ndani ya damu zao. Ndio maana Yesu anasema hivi, yeye aliutoa uhai wake. Umeona? Yaani uhai aliutoa vipi? Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi. Unaona? Maana yake alitoa uhai wake, anaongea maisha yake. Maana yake paka damu. Sasa watu wanapoona vitu vya kawaida wanafikiri ni mchezo. Ni jambo la kubwa sana, kwa sababu damu hizi ndio zimetumika kutufunga sisi. Ndio maana mtu anaweza kaenda kwa mganga kienyeji akaambiwa kwamba Sasa huyu kumfunga kwake huyu John, lete mbuzi mweusi. Lakini haile wakati wa kumfunga mtu huwa haiagizwi damu ya Yesu, kwa sababu ndani ya tabia, ndani ya damu ya Yesu hakuna tabia hata moja inayoweza kumfunga mtu. Ndiyo maana ya neno kunena mema, kuongea mazuri. Ukisikia kwamba deliverance, maana yake deliverance maana yake ni damu, blood, yani maana yake ukombozi. Ndio maana nilikuwa kipindi fulani nawazuia watu wanaotoa hela. Mtu amekufunga kwa damu ya mtu, ameambia toa kafara mtoto, wakatoa watoto kafara wanne, wewe ukafungwa, halafu nakuja unatoa shilingi milioni 2 ili kufungue. Kwa nini Yesu yeye ametoa damu yake kwa ajili yetu? Watu hawajui uthamani ule. Kwanza ukisoma andiko hiyo, Biblia inasema msile nyama alafu na uhai wake, kwa sababu uhai wa mnyama uko ndani ya damu. Neno uhai sasa maanake ni uzima, maanake halitabia, maanake kumbe iko ndani ya damu. Sasa wanywa damu wote wanaokunywa mpaka leo hii, alafu wanasema wanatakasa kwa damu, kwa jina Yesu, alafu wanakunywa. Maana yake baada ya muda huyu anakuwa na hasira, lakini hizo hasira zinaingiaje? Zinaingia kwa sababu ndani ya damu ya mnyama kuna uhai, kuna tabia za mnyama. Ndio maana unaweza kumuona mtu anasema jamaa ana roho ya kinyama huyu, jamaa ana moyo wa kinyama kabisa. Yaani unyama umeingiaje? Unyama huingia kwa sababu ya damu. Ndio maana Biblia ilikataa. Wanaanza kuelewa sasa hapo. Ndio maana unaweza kuona makabila yote yanayokunywa damu yaweza akamuua mtu kwa ajili ya fedha tu, tena hata milioni 3 akamuua mtu, yaani akasema mimi ni mnyama wewe, na kweli akamuua. Sasa ndio maana unaweza kuona wenzetu wazungu wanakataa kabisa hata nyama nyekundu. Kuna kipindi walikuwa wana operation hapa, wanachukua sungula, wananunua nyama ya sungula kwa sababu nyama ya sungula nyeupe. Wanachokwepa wenyewe sio weupe. Wanachokwepa ni ile damu, kwa sababu nyama nyekundu maana yake damu wanaikwepa, wanakwepa kwa sababu wanasema kula nyama nyekundu unakuwa mkali sana. Sio mkali, tabia za unyama zimo ndani ya damu. Sasa nisikilize vizuri hapa, ninajenga tu ili watu waone kumbe Yesu sio kuchezea. Ndio maana hata damu yake haitakiwi uuzwe. Yaani ni Yesu hana Yesu huwezi ukamlinganisha na mtu yoyote. Wote waliokuwepo duniani hapa walitenda dhambi. Musa aliua mtu, eh? Elia alimkimbia mwanamke tu. Unaona? Lakini Yesu Kristo huwezi ukamlinganisha. Yeye alivaa huu mwili, alivaa huu mwili wetu unaona huu. Lakini yeye hajawahi kufanya dhambi. Ndiyo maana unaona sisi hatumuombei Yesu rehema, lakini wengine wote wanaombewa rehema. Wote wanaombewa kwa sababu walikuwa wanafanya dhambi. Hadi kwa nini Yesu hakufanya dhambi? Kwa nini? Yesu baba yake, ndio hapa watu wanachanganya hapa. Baba yake na Yesu ni nani? Unaona sasa? Kama damu ya Isaya ni ya Mwambelo, maana damu yako wewe ni ya kwako, lakini damu yako wewe ni ya baba yako. Ndio maana baba yako huwa anakuita wewe mtoto wa damu yangu. Maana yake tabia zote za Isaya lazima uzikute kwa baba yake. Kama baba yake alikuwa ni mtu wa kudhulumiwa, lazima na wewe uwe mtu wa kudhulumiwa vile vile. Kama kwenu hamjawahi kushika fedha, unasema hivi, sisi bwana tunapata fursa sana, lakini kwetu huwa hatushiki fedha. Kwenu wapi? Kwenu kule ulikotokea, kwenye asili. Neno asili tunaongelea ni DNA, maana yake kwenye chimbuko, kwenye damu yenu. Ndio maana unaweza ukaona hapa kuna shida sana watu wanapokuja makanisani. Watu wanapokuja makanisani hatuoni lile badiliko la ndani. Yaani unamuona mtu kabisa, unajua huyu ametokea Mwanza, unajua kabisa huyu mtu ametokea Mbeya, Unajua kabisa, yani unaziona zile tabia za mbea ndani ya Mkristo. Hivi unanielewa? Unatikisa kichwa leo, unatikisa kichwa kitajiri. Yaani unatikisa kichwa, unajua leo kitajiri unafanya hivi, yani maana yake unaonekana kama tajiri fulani. Ni sasa uone sasa, yani hatuwaoni watu, yani kama unavyoona wa kina Petro walivyokuja na maana Petro asili yake alikuwa mtu wenye kihelehele. Mtu wa kihelehele, yani attitude iliyo ndani, baba yake alikuwa wa kihelehele na yeye akawa wa kihelehele, lakini anapokaa na Yesu, yani hata Yesu wakati wanakuja kumshika, ilikuwa ni kazi sana kumjua huyu ni Yuda, huyu ni nani, huyu ni Yuda ndugu yake na Yesu. Wanafunzi wa Yesu na Yesu ilikuwa ni ngumu kuwajua, mpaka huyu bwana Yuda akaweka kasaini akasema, sasa mimi nitakayembusu ndio huyo. Yani wanafanana hata kuongea. Ndio maana Petro anamwambia, we mbona hata kuongea kwako mbona unafanana na jamaa, unaongea hivyo hivyo, kuangalia. Yani zile tabia za Yesu tunaziona ndani ya wanafunzi, lakini kanisani sasa hivi hatuoni tabia za Yesu ndani ya kanisa. Sasa hiyo huwa ni nini? Lifestyle hiyo sio lifestyle, maana yake ni shida, ni damu. Ndio maana mtu kama wewe kwenu ulikuwa hujaokoka, maana yake ukiokoka, maana yake Isaya yule akiokoka, maana yake kwao maskini. Ukija kwa Yesu huku tuone wewe umekuwa tajiri, lakini tukikuona wewe maskini, maana yake bado ule mwenendo usiofaa uliourithi kutoka kwa wazazi wako bado upo. Maana ndani ya damu kuwa kuna tabia, kuna tabia nzuri na tabia mbaya. Ndio maana wazee wa zamani ulipotaka kwenda kuoa, wewe uruhusi kuja kuoa Masai. Wewe kwenu Mwakaleli pale, inakwambia Isaya, unatafutiwa wale washenga wa zamani, wale wazee kabisa, wale ndio wanatumwa. Sasa nendeni Mwakaleli pale, binti anatafutwa. Yaliyokuwa yanafuatiliwa ni haya, nisikilize: magonjwa ya ukoo. Yaani hivi, kifupi hivi, yale magonjwa yaliyo ndani ya damu. Kama ukoo wenu kuna albino, haya magonjwa. Kama kwenu kuna ukoma, kama kuna sukari, maana yake sukari ile, mimi hapa baba yangu nina group AB, mtoto ana O, lakini haijalishi AB na O, yanafuata kwenye chimbuko ile damu DNA. Maana yake hivi, wanaangalia kwenye ukoo huku kuna wajinga, kuna vichaa. Maana yake ukioa binti yule, maana yake umeingiza ukichaa. Ndio maana walikuwa wanapanga. Sasa hivi .com mwanamke anaenda kujiwekea kope, una kama wiper. Mwenyewe ukishaangalia kope tu kwenye mtandao unachanganyikiwa. Kwa hiyo unamuoa umjui huyu anatokea mdengereko, mdendeule, yani hujui unaoa nani. Sasa ndio maana unaweza ukaona kaya nyingi zinaingiza magonjwa, unakuta unazaa mtoto ambaye tofauti na ugonjwa, sukari imeingia, pressure. Hawafati. Wazee wa zamani walikuwa wanafuatilia ukoo huu na wajinga, yani wanataka kujua ndani ya damu zile, je, ujinga umo? Umeona sasa? Sasa unapoichukua damu ya Yesu sio jambo tu la kuombea, inanena mema, inanena mema. No, kuna vitu nisikilize. Nisikilize, damu ya Yesu sio kitu cha kuchezea. Ndio maana unaona tunaitumia. Tunaitumia damu ya Yesu, haifanyi kazi kwa sababu hatujui tunakunywa nini. Tunakunywa nini? Maana yake unapokunywa damu ya Yesu, maana yake unakunywa uhai wa Yesu. Maana yake unapokunywa uhai wa Yesu, elewa ndani ya uhai wa Yesu kuna uzima, kuna maisha ya Yesu unayaingiza. Kama mtu anaweza kunywa damu kisusio na baadaye akawa mtu wa hasira akaingiza unyama ndani yake, kwa nini sisi tunakunywa damu ya Yesu Badiliko hatulioni? Umeona sasa hapo? Yaani hapo ndio tunapofeli, kwa sababu watu hawafundishi. Kama mtu anazuiliwa asile nyama na damu, kwa sababu akinywa nyama na damu tabia zile zitaingia. Kama wazungu wanazuia mtu asile hata nyama nyekundu hawapendi, kwa sababu atakuwa mkali. Ule ukali wa huku unaingia huku kwako binadamu, unakuwa na unyama. Sisi kila wakati tunatumia damu ya Yesu, lakini zile tabia zilizo ndani ya damu ya Yesu na yale maisha Yesu aliyoishi hatuyaoni huku. Nini kinazuia? Na nini kinazuia? Kwa sababu unakuta watu kwanza hawaelewi unakunywa nini nachokunywa. Yaani wanadharau, wanaona kitu cha kawaida sana. Ndio maana damu ya Yesu ni kitu cha thamani. Lakini mtu anakuambia kwamba kwa sababu mtu alienda kwa mganga wa kienyeji akatoa ng'ombe 6, na wewe unatakiwa utoe ng'ombe 7. Yaani maana yake damu ya Yesu haina nguvu ya kusimama kama wakili, lazima ununue ng'ombe 7. Hiyo ni elimu za wapi? Damu ya Yesu, yani damu ya Yesu inalinganishwa. Unaona watu wanadharau. Mtu anakunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu hailogwi. Hamna mtu anaweza kuiloga damu ya Yesu. Kinachologwa ni wewe mtumiaji, usijue kwamba ninakunywa nini. Unafungwa ufahamu wewe usielewe ni nini kinachoingia. Sasa hatujawahi kuwafundisha kama mimi nakunywa damu za watu. Leo tunamuona mtu anapenda kunywa damu, anachanganya kwenye supu anakunywa, anakuwa mkali, anakuwa mkaidi, anakuwa mnyama. Hiyo unyama unaoingia huku mpaka unamfanya binadamu awe mnyama wakati ni mtu. Wanaambia mnyama huyu. Ni nini kinachoshindikana huku kuyaona yale maisha ya Yesu ndani yetu? Mbona wakina Petro tunaona mpaka Yuda anawaambia hivi, nitakayembusu mimi ndio huyo. Ile busu ilikuwa sio ya wapendanayo, ilikuwa ni ishara ili watu wajue, kwa sababu hawa watu wanafanana na Yesu, hata kuangalia, hata kusema. Mpaka wanamwambia wewe Bwana Petro, mbona hata kuongea kwake si unavyosimama, mbone kama Yesu. Anasema simjui huyu mtu. Wanamuona Yesu ndani ya Petro. Kwa nini kanisa hatumuoni Yesu ndani yetu sisi, haonekani? Ndipo hapa kanisa limekosea sasa. Ndio maana nataka hapa nipafundishe sasa. Nitafundisha mpaka sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Damu ya Yesu inavyoweza kuongea ndani ya Isaya. Kuna sauti ziko tano. Naam, ndani ya mtu. Na maandiko nitakupa hapa na ninajenga sasa, unisikilize. Wewe bwana usichanganye, unachanganyikiwa nini sasa? Na naka tabia zimo ndani ili umuone Yesu sasa kwa Mkristo. Utamuonaonaje sasa huyo Yesu ndani ya Isaya? Maana yake nisipoona hiyo sauti, maana yake anajua huyo sio Mkristo, sanifu tu. Ndio maana Yesu amejigamba sana akasema, jitieni nira yangu. Sio mimi ndio nijitie za kwenu. No, jitieni nira yangu. Maana yake hivi, sisi ndio tuchukue mzigo nira ya Yesu tujiwekee, sio yeye ajiwekee zetu. No, jitieni nira yangu mimi. Nyinyi mnapokuja huku nyinyi, yani mimi maana yake mnataka kupokea kutoka kwangu, sio mimi nipokee kutoka kwenu. Kanisa linataka yani mtu, yani Yesu ndio amfuate, alifate kanisa. No. Yani mtu anakuja mbabe anataka yani Yesu ndio amfuate yeye kwa ubabe wake. Mimi siwezi kubadilika bwana. Mimi kwetu wakali. No. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, sio mimi nijifunze kwenu.
Kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, baada ya hayo matatu ninyi ndio mtapata raha nafsini mwenu. Tunajifunza topic Yesu, tunajiunganisha nira ya Yesu, sio Yesu anajiunganisha zetu. Ndio maana unaweza ukaona kuna kasoro kubwa sana ya watu hawataki kubadilika, yani hawataki kuyafata yale maisha ya Yesu. Inakuwa ni ngumu kwa sababu ndani kuna damu inakataa, kuna roho. Ukiongelea kwamba ukaidi, maana yake ni roho ya ukaidi iko ndani ya mtu, lakini imeambatana na nini? Na damu. Ukiona mtu mgomvi, maana yake ni sifa ya roho iliyo ndani ya damu. Ndio maana kuna ukoo mengine watu wanapenda kupigana, unasema achana ukoo huo, si watu wa ugomvi hao. Maana yake roho iliyo ndani ya damu ya maisha yao ni ugomvi. Akija kwa Yesu akatulia, akashiriki damu ya Yesu, ule ukorofi mnaona haupo, sio haupo, maana yake umediritiwa na ile damu ya Yesu.